Ndugu zangu, nikiendelea kwa yale ambayo nilikuwa nikiyazungumzia, it's another thing kupinga rushwa, it's another thing kukemea rushwa na kushiriki kwenye fitina na innuendo. Si nia yangu hapa mimi kutetea rushwa ya aina yoyote. Si nia yangu kutetea rushwa ya aina yoyote. Si nia yangu kutetea mtoa rushwa au mpokea rushwa wa aina yoyote. Lakini kama vile rushwa ambavyo inaharibu, ina corrupt, ina erode maisha, ina erode integrity, uadilifu wa taifa, ndivyo hivyo hivyo taifa lililojaa husuda na fitina na magomvi na mizozo isiyo na misingi, isiyo na kichwa wala miguu, vile vile mambo hayo yanaweza kuharibu equally kama vile rushwa inavyoweza kuharibu. So ni vizuri kutofautisha nini majungu, nini mizozo, nini mivurugano na nini claim za kweli za matatizo ya rushwa. Kwa mfano, ndugu zangu, kuna kipindi cha kama miezi kadhaa iliyopita kulikuwa na mzozo mkubwa kwenye mtandao mmoja wakizungumza kwamba Chadema wametusaliti kwa sababu wamepokea ruzuku. Really? Chadema walikataa ruzuku kwa sababu walikuwa na protest uchaguzi wa 2020, uchafuzi wa 2020. Lakini hali ya kisiasa nchini imebadilika kidogo kwa sababu yule ambaye alikuwa ni engineer wa uchafuzi yule hayupo tena, na wakaamua kuingia kwenye maridhiano ya mazungumzo. Jambo la kwanza ni kuchukua zile fedha ambazo zinatokana na kodi ya wananchi, zinatokana na misaada ya kimataifa au pengine mikopo ambayo wote tutakuja kuyalipa, kulipa mikopo hiyo. Kiasi chake cha fedha hizo za kodi, za misaada, za mikopo kinatengwa kwa ajili ya kuendeleza demokrasia nchini. Halafu unasusia, unakataa, unamkomoa nani? Unajiweka kwenye advantage au disadvantage. Umeshakubali kuzungumza, umeshakubali kuridhiana, umeshakubali kutengeneza nchi kwa yale yaliyobomolewa, kwa ile ajali iliyotokea kuharibu uhuru na siasa ya Tanzania ya 2020. Umekubali hayo, alafu unasusia fedha ambazo at the end of the day wewe, wanachama wako na Watanzania wengine wasio na vyama watazilipa, si pesa za CCM. Halafu eti ukizipokea unaambiwa umesaliti. How stupid is that? How stupid is that? Nitaelewa kama utaamua kukataa kupokea ruzuku na vile vile kukataa maridhiano, unaamua kukaa ngumu, mnapambana aidha kwa njia yote ile, lakini umeshaamua kusahau upuuzi uliofanywa. Sio kusahau kwa maana ya kusahau, but kutokuweka tena kama issue, lakini mnataka kutengeneza, kusolve all those problems. Unasusia ruzuku, unamkomoa nani? Ile ruzuku sio pesa ya CCM, sio pesa ya mama yao, sio pesa ya rais, sio pesa ya waziri mkuu au mtu yoyote yule. Ile ruzuku ni pesa yako wewe Mtanzania unayetoa kodi, na kama hujatoa kodi imetokana na mikopo, utakuja kuilipa wewe Mtanzania. Na kama imetoka kwenye subsidy, imetoka kwenye royalties za madini au nini, ni pesa yako, ni sehemu ya share yako kama Mtanzania. Unaisusia. Unataka Chadema waisusie, wakiipokea unasema ni wasaliti. Eti wamebadilisha msimamo, wamelambishwa asali, wamepokea ruzuku, wametusaliti. How stupid is that? Wamepokea ruzuku ili wawafikie, wamepokea ruzuku ili waweke mafuta kwenye magari waweze kwenda. Unataka wapate, wapige ramli ili wapate pesa za kuweka mafuta kwenye magari, waweze kufanya mikutano ambayo mnataka wafanye, waweze kufanya maandamano ambayo mnataka wafanye, alafu hata hamuendi, mnakaa vijiweni kuwatazama. Sometimes people don't know what they want. Watu hawaelewi. Kuna mheshimiwa mmoja alishawahi kuniambia, alinitembelea wakati fulani akaniambia, "Kaka Marandu, kaka, tunaonekana kama tunaelewa, lakini kuna mambo mengine hatuelewi." Another point of order. Ukionekana unazungumza Na kiongozi mwingine wa CCM. Watu wanataka kwenye misuguano ya kisiasa, kutokuelewana kisiasa, malumbano ya kisiasa na fight za kisiasa zipelekwe mpaka kwenye personal life. Nikifiwa mimi kama Mheshimiwa Ndugai ananifahamu, ni rafiki yangu, hata asiniletee rambirambi. Nikipokea nitaambiwa nimepokea rushwa. Hata kama ana gari, gari yangu imeharibika, mke wangu mgonjwa, asiniazime gari nikampeleka mtoto hospitalini, kama ni rafiki yangu, nitaambiwa nimepokea rushwa. Kama kuna ndugu yangu mgonjwa mahali nimeenda kumtazama, akiniambia twende pamoja na mimi nikamtazame, nitaambiwa nimepokea rushwa. Huo ni upumbavu. Huo ni upumbavu tena sana. Kwa sababu hata haya mataifa ambayo yametufundisha demokrasia hawafanyi hivyo. Kama mnakumbuka ndugu zangu, George H. Bush, baba yake George W. Bush, huyu Bush mdogo, baba yake alikufa. Lakini kabla ya kufa aliacha wosia, atakayetoa neno la msingi, hotuba kuu, mgeni rasmi kwenye mazishi yake, maana huku Marekani wana mtu anayetoa keynote, mgeni rasmi atakuwa ni Barack Obama, rais mstaafu. Guess what? Aliyekuwa rais wakati huo alikuwa ni Trump. Aliyekuwa rais alikuwa ni Trump. Lakini rais mstaafu wa Republican akataka rais mstaafu wa Democrat mweusi ndio akaje kutoa hotuba kwenye chama chake. Wakati Obama anagombea urais alikuwepo John McCain ambaye ni veteran wa jeshi, na Colin Powell alikuwa ni chief of staff, Army chief of staff mstaafu wa Marekani, na ni veteran wa jeshi pia, lakini alimuendorse Barack Obama, mtoto wa immigrant kutoka Kenya, kwamba huyu ndio nafikiria kwamba atakuwa rais na si mtu wa chama chake. So kujifanya mtu partisan sana, kung'ang'ania uchama haina maana kwamba ndio uzalendo. Uzalendo ni kwa maana kwamba unamuona mtu ambaye ana uadilifu, mtu ambaye anafaa, mnaweza mkakaa pamoja, mkashauriana, mkafanya jambo pamoja. Unaweza ukawa na marafiki ambao hata hamuelewani kwenye misimamo ya kisiasa, kuwa nao pengine kunaweza kaa communication yao nzuri, kukaweza hata kufanya ukaweza hata ukabadilisha baadhi ya misimamo yao. Mimi nilikuwa nafikiria hapo mwanzoni, nilikuwa nasema hata nikipata nafasi nikizungumza na Rais Samia au wakati ule hata wakati Magufuli alivyokuwepo, nilimwambia usitumie nguvu na ubabe na unyama kutaka hata watu waweze kukubaliana na wewe mambo. Why don't, au wasikuseme kwa njia mbaya. Why don't you use soft power? Nikasema mara nyingi sana, kuna msemo unaosema mollis potentia est potential ultimate. Soft power is the power indeed. Nikawa nasema kama ningepata nafasi ya kuzungumza na watu hawa, ningeweza kuwashauri hata Mheshimiwa Rais, wewe kwa nini hata usitafute nafasi? Huyu mtu labda kama amekusema vibaya mpinzani, wewe usitumie nguvu yako, kwa sababu nguvu katika dunia hii si jinsi unavyotumia nguvu yako. Nguvu katika dunia hii ni jinsi ya kuzuia kutumia nguvu yako vibaya. Kwa nini ukaamua nguvu yako ukamuonyesha kwamba unaweza kuitumia lakini hutaitumia vibaya, ukamkaribisha hata nyumbani na watoto wake wakati wana birthday au nini, ukampa hata mtoto wake zawadi ya birthday. Mipumbavu itaita ni rushwa. Sio rushwa, it is relationship. Relationship katika business, katika professional careers, hakuna substitute. Huwezi kuwa na mahusiano yoyote, huwezi kuwa na operation yoyote, huwezi kufanya siasa, huwezi kufanya diplomacy, huwezi kufanya biashara na mtu ambaye hamna communication. There's no substitute for good relationship and good communication. Hakuna kwenye dunia hii. Na kama huna mahusiano mazuri na watu, hata kama unafanya kazi huwezi kupanda hata cheo. Sasa ati Mheshimiwa, let me give you an example. Kwa mfano, Mheshimiwa Lissu amepigwa risasi kwa sababu najua Magufuli ya conspiracy ya Magufuli. But guess what? Mheshimiwa Lissu talked to me one time na akaniambia Magufuli dada yake alifariki, Mheshimiwa Lissu dada yake alifariki. Magufuli alimuita, alimtafuta, akampa pole and all that kind of stuff. That's the kind of life of politics we need to have. Sio ati mtu unamfanya adui, yani mnalumbana kisiasa mpaka hata kwenye personal life una uadui, na kama kwenye personal life mkishirikiana jambo watu wanasema umekula rushwa. We cannot build a nation kwa tabia za kipumbavu namna hiyo. Sasa of course mimi siwaiti watu wapumbavu, lakini our people need to be told. Kuna mambo mengine sio uadui.
Ukiniona mimi niko naongea na Mheshimiwa Ndugai au Nchemba au nini on a personal level, usianze kusema kwamba mimi nimesaliti. Nikienda kufanya mambo ya chama chao nikayaacha ya chama chetu, nikifanya usaliti wa vitu tulivyokubaliana kwenye polisi zetu kupromoti mambo yao, then hapo ni usaliti. Lakini ati mimi nachoma nyama nyumbani kwangu, labda mimi mke wake na mke wangu ni marafiki, na wakaribisha wakae wakule nyama, au tunakaa tunakunywa soda, unasema kwamba nimekusaliti? We can be better than that, my friends. Na kama hata hizi siasa za uhasama zinatokana na unakuwa na uhasama kwenye personal level. Mimi siamini kama mtu unaweza kama kukiwa na personal level nzuri, ukaribu wa personal level, hakuna hata haja ya kufanyiana unyama. Watu watakuwa hata naibu. Kama una uhusiano mzuri wa karibu na mtu, hakuna mtu anaweza kukusingizia kesi. Lakini imetokana na watu kufikiria kwamba hawa ni wanyama na sisi ndio wanadamu, hawa ni wasaliti, ni waharibu nchi, sisi ndio wajenga nchi. If we don't stop this, hata hiyo democracy tunayoitaka itajengeka. Kumbavu, shenzi sana.